Wakristo ambao wana msimamo katika imani. Tunahitaji Wakristo ambao wako tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Sio ule wokovu wa chips mayai. Wokovu wa chips mayai ni ule kwambia njoo kanisani na kulipia nauli ya kwenda na kurudi na kupa na pocket money, utakuta na soda. Kama usipompa nauli na soda ukamwahidi haji. Wokovu wa aina hiyo legelege haufai. Maandiko yanasema kilicho kinyonge mbinguni hakitaingia. Tunataka mijitu ambayo ikiokoka inaweka imani kwa Mungu. Weka imani kwa Mungu aliye hai. Acha kutegemea vitu wewe bwana wewe. Acha kutegemea mwanadamu wewe. Geuza uso wako, inua macho juu, ukamtazama yuko mwanaume wa tofauti aitwaye Kristo, ambaye alipozikwa kaburi lilishindwa kumkamata, akafufuka siku ya tatu. Hata walinzi walikuwa wamekabili kulizuia kaburi, wakaanguka chini wakawa kama wafu. Mwanaume akatoka akiwa salama, akiwa mzima, kuonyesha kwamba hakuwa mtu wa kawaida. Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, Yesu ni Bwana wa mabwana. Huyo anastahili kuaminiwa, anastahili kutegemewa, anastahili kuaminiwa. Ukimwamini huyo hautaibika. Ukimwamini huyo hata magonjwa yatapona kabla ya kuombewa, maana yuko Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Simba wa kabila ya Yuda, ambaye kitabu alikifungua akavunja mihuri yake. Wakati watu wanalia, nani atakayewakomboa wanadamu? Akasema usilie, Yohana usilie, yuko Simba wa kabila ya Yuda ambaye amevunja mihuri. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika bali wakaa milele. Awe hajaolewa atasema Yesu ni Bwana. Ndoa inawaka moto atasema atabaki kuwa Bwana. Hana pesa atasema atabaki kuwa Bwana. Hajajenga nyumba atasema Bwana ni Bwana juu ya maisha yangu. Yeye atamsifu Bwana hata katikati ya mateso, hata akiwa gerezani kama Paulo na Sila, bado atasema Bwana ni Bwana. Atamwimbia Mungu wimbo wa sifa. Tunahitaji Wakristo wa leo ambao watapeleka utukufu kwa Mungu, kwamba ninao watu ambao wananitegemea, wananitumainia katika hali zote. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja ashangilie. Mtu mmoja apige makofi, ili dunia ijue kwamba hata kama ulimwengu umeharibika, lakini Bwana amejisazia masazo ya wateule wachache ambao hawatayumbishwa na Mungu bali hawataendea mafuta ya upako, hawataendea chumvi, hawataendea matikiti maji, watabaki na Bwana, watabaki na Bwana. Injili ile ile iliyohubiriwa na wazee wetu isiyochakachuliwa, akina Kulola hawakuwa na matikiti maji, hawakuwa na mafuta ya upako. Ayayayaya, ayayayaya, ayayaya, ayayayaya. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Wangapi jioni ya leo wanamtumainia Bwana? Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo kinasema huu baridi, huu moto nitakutapika. Ufunuo 3:20. Huu baridi, huu moto nitakutapika. Mtu ambaye sio baridi wala sio moto, huyo ni chotara. Huyo ni chotara, huyo ni chotara. Leo hii tuna machotara wa Kikristo. Kwa Yesu wapo, duniani wapo. Hao ndio ambao wanatuletea mitindo makanisani ya kunyoa kiduku, ya kunyoa kijogoo, ya kushusha suruali katakei. Hao ni machotara. Natangaza jioni ya leo, hatutaki machotara. Kama umeamua kuokoka, simama mguu pande, simama upande wa Bwana. Raka saikamoria. Jioni ya leo natafuta mtu mmoja. Bwana anatafuta mtu mmoja ambaye atamwabudu katika roho na kweli. Yesu akatangaza, saa ipo, saa inakuja, hawatamwabudu Bwana katika mlima ule au Yerusalemu, bali wamwabudu halisi ambao Mungu anawatafuta ni wale ambao watamwabudu katika roho na kweli. Ukiwa Mwenge unamwabudu katika roho na kweli. Ukiwa Yombo unamwabudu katika roho na kweli. Ukiwa Banana unamwabudu katika roho na kweli. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai.
Wangapi wanamtumainia Bwana jioni ya leo? Hello. Leo tumekuwa na machotara makanisani. Mtu naona yuko kanisani anaimba, anacheza step anaimba, kumbe anatafuta mchumba. Mchumba kimkataa anahama kanisa. Mchumba kimwacha anaacha wokovu. Kumbe yuko hapa anaruka ruka asubiri muujiza. Kama sipopona anaacha imani. Amekuja yuko anaabudu, kumbe anataka mambo yake yakae sawa sawa. Wamtumainio Bwana hata kama mambo hayajakaa sawa sawa, kinywa chake kitaimba sifa. Bado atasema Yesu ni Bwana, bado ataimba sifa katikati ya mateso, atamhimidi Bwana, maana huyo anamtegemea Bwana. Maandiko nasema katika Yeremia 17:5, wamtumainio Bwana, wamfanyaye Mungu kuwa kinga yake, watastawi kama mtende jangwani, lakini amelaaniwa amtegemea mwanadamu. Kuanzia leo mwamini Mungu aliye hai. Mwamini Mungu aliye hai. Wangapi wanamwamini Mungu aliye hai? Jioni ya leo vigelegele kwa Yesu aliye hai. Hapo ndipo Mungu aliweka baraka. Baraka za Mungu zipo katika kumtegemea Bwana. Yeremia 17:5, maandiko yako wazi yanasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Lakini amebarikiwa, amebarikiwa. Sema amen. Sema amen. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ijapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hautaacha kuzaa matunda. Mtu anayemtegemea Mungu, hata jua liwake, mvua inyeshe, hataacha kuzaa matunda. Matunda ya kiroho ni pamoja na, amesema Galatia 2:25, Galatia 5:22, anasema upole, kiasi, upendo, imani, uaminifu na kadhalika. Huyu mtu hata kama hana pesa, hataacha kuja kanisani. Hata kama hajapata mchumba, hataacha kuimba kwaya. Hata kama amemaliza chuo hajaajiriwa, hataacha kumtumikia Bwana. Hata kama anaumwa malaria hajapona, hataacha kumtumikia Bwana. Bado atasema Bwana Yesu ni Bwana. Jesus is my Lord. Jesus is my Savior. Atamkiri Yesu katika hali zote. Ndio Mungu anasema hawa wamtumainio Bwana hawataaibika, ni kama mlima Sayuni. Tunataka Wakristo wa leo ambao sio machotara, watu ambao watakuja kwa Yesu na nidhamu, watu ambao watanyenyekea na kuheshimu watumishi wa Bwana. Leo watu wamekuwa majeuri, wanamwona mchungaji kama binamu yao, wana heshima ya kambale. Kambale mtoto ndevu, baba ndevu, mama ndevu. Hapana, mchungaji ni baba wa kiroho, lazima apewe heshima yake. Haleluya, haleluya. Hii injili mfu leo lazima tuikatae Tanzania. Injili ambayo ujumbe kila siku utabarikiwa, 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 utaenda Amerika, utaendesha gari. Hata kama nitapata magari halafu nisiende mbinguni, itanifaidia nini kuupata ulimwengu wote halafu nikaenda jehanamu? Kabla ya magari, kabla ya kwenda Amerika, kabla ya kwenda UK, namtaka Bwana na awe tumaini langu, awe ngao yangu, awe msaada wangu. Tumechoshwa na injili za kutafuta ugali, tumechoshwa na machotara wa kiroho. Tunataka urokole pure kama wa kanisa la kwanza, ambao mabinti wakati ule walijiheshimu, walivaa nguo ambazo zinastiri maungo. Watu wamechoka, wametoka duniani, wamechoshwa na hayo, wanamtaka Yesu aliye hai, wanamtaka Yesu aliye hai. Hello, hello.